Alhamdulillahi rabbil alamin wal akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wapenzi wadau, leo tumewaletea dawa ambazo ni dawa madhubuti sana. Dawa hizi ni maalumu kwa wale ambao waliokuwa wana matatizo ya upungufu wa mbegu za uzazi, yaani wale ambao wenye matatizo ya low sperm count, ama mbegu kukatika vichwa, mbegu kukatika mikia, mbegu kutokuwa na maumbo bora kabisa. Hizi unazoziona mbele yako ni dawa za asili kwa ajili ya kutibu matatizo ya upungufu wa mbegu za uzazi na mbegu za uzazi kukosa ubora, mbegu za uzazi kuwa chache. Na dawa hizi kazi yake kubwa ni kuondosha kabisa tatizo la azoospermia na tatizo la oligospermia. Dawa hizi unazoziona mbele yako ni dawa maalumu kwa ajili ya kuzalisha mbegu za uzazi, kuzifanya kuwa nyingi. Dawa hizi unazoziona mbele yako ni dawa ambazo zinafanya mbegu za uzazi ziwe na spidi, mbegu za uzazi ziwe na spidi ya kulikimbilia mlango wa uzazi. Na dawa hizi unazoziona mbele yako ni dawa ambazo zinafanya mbegu ziwe na nguvu, mbegu ziwe nyingi sana. Kwa hiyo ukizitaka dawa hizi utaweza kuzipata katika ofisi zetu zilizopo Mwanakwerekwe Mwembedezo na kule Mwananyamala sehemu za Dar es Salaam. Na moja ya sifa ya dawa hizi ni dawa ambazo kwanza kabisa zinaongeza nguvu za kiume, zinaimarisha nguvu za kiume. Na hapa tukizungumza kuongeza, bimaana kwamba sio ile nguvu ambazo pengine ni za muda, kwa sababu hizi dawa sio booster, yani sio booster, yani zile za kuboost, ni dawa ambazo za kutibu kabisa matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya mbegu chache za uzazi. Ewe baba mwenye shida ya kumpa ujauzito mke wako, dawa hizi zitakufaa sana. Kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la oligospermia, kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la azoospermia. Azoospermia ni yule mwanaume ambaye hazalishi kabisa mbegu za uzazi, na oligospermia ni yule mwanaume ambaye anazalisha mbegu za uzazi lakini ni chache. Wengine mbegu zao zinakatika mikia, wengine mbegu zao hazina nguvu, wengine hawana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa, wengine walipitia masuala ya punyeto wakaweza kupata athari mbalimbali. Karibu Al Jalila Clinic kwa ajili ya kupata dawa hizi. Na kwa Unguja tuko Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A, jumba kama ya 4, utaona ofisi imeandikwa Al Jalila Clinic. Na kwa kule Dar es Salaam branch yetu iko Mwananyamala. Kwa wale watu ambao wapo katika mikoa mbalimbali ya Dar es Salaam, tutawatumia kwa njia ya mabasi, watazipokea katika ofisi za mizigo sehemu mbalimbali. Kwa wale waliokuwa maeneo ya Pemba, tutawatumia kwa njia ya meli ama ndege, wataweza kuzipokea wakazi wa mikoani Chake, wakazi wa Wete. Kwa wale waliokopo nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, watazipata. Kwa wale waliko wako maeneo ya nchi za nje, Ulaya, bara la Asia, bara la Europe na bara la sehemu mbalimbali Amerika ya Kusini, wataweza kuzipata. Kikubwa tupigie namba zetu 0659 625151, 0659 625151, 0778 88 8987, 0778 88 8987. Na kikubwa tutakachoambia kwamba zinaa ni uchafu, wala taqrabu zinaa innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa hiyo dawa hizi ni maalum kwa wale waliokuwa kwenye ndoa na wale vijana ambao waliokuwa wanatarajia kuoa waweze kujiweka sawa. Karibuni sana Al Jalila Clinic kwa tiba mbalimbali. Ulikuwa na mimi Tabibu Seif Al-Baalawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic. Shukran na asanteni sana.
Hili ni daftari la maradhi. Hili ni daftari la maradhi kutoka kwa mtaalamu nguli Dr. Seif Al Balawi. Utapata kuyajua maradhi mbalimbali, dalili zake, sababu na tiba yake. Kwa maswali mbalimbali piga simu namba 0659625151 au 0778888987.